Basi tunaenda kuanzia hapa kwa bibi ambaye anaenda kwa jina la Desire. Basi ni bibi ambaye alikuwa ni tomboy. Basi ni bibi ambaye pigo zake zote zilikuwa basi ni za kianaume, lakini kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Johnson. Basi ni jamaa ambaye yeye alikuwa ni jamaa ambaye basi alikuwa anaongea na watu mtandaoni ili kuweza kuwahimiza kuweza kuingia kwenye mahusiano yao, basi na yakuwe mahusiano ambayo yametulia. Lakini pia yeye kwa upande wake basi ni mtu ambaye hana mahusiano kabisa, basi na alikuwa na mpenzi wake, lakini basi wakazinguana, basi kapelekea jamaa kuweza kukaa single kwa muda mrefu sana, basi kapelekea kuweza kumchukua bibi Tomboy Desire na kuweza kumchukua kama mpenzi wake, kuweza kuigiza kama mpenzi wake ili wafuasi wake basi hapo mtandaoni wasiweze kushtukia kitu chochote. Lakini kuna tukio ambalo basi liliweza kutokea katikati ya mchizi Jenson pamoja na Desire. Basi kitu ambacho nitakusihi uweze kusubscribe na kuungana na sisi hadi mwisho. Na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa cha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka Mombasa, kutoka Kenya. Big up sana kwenye nyinyi wote kwa hiyo support ambayo mnaendelea kutupea. Basi na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usahau pia kupita pale TikTok uweze kutufollow kama KinjaJustin. Basi na kama unatufuatilia TikTok, pia usahau kupita pale YouTube na kuweza kutufollow ili kuweza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo. Basi kuna mchizi Jenson basi alikuwa zake mtandaoni basi akiongea na watu wake basi na kuwahimiza kwamba basi kama uko kwenye mahusiano ambayo basi yanakuumiza, usiweze kukata tamaa, endelea kumpenda mtu wako, endelea kumsupport mtu wako kwa kila kiwango basi ambacho anachokufanyia, hata kama basi anafanya vitu ambazo hazikubambi, wewe endelea kumsupport kwa sababu ni mtu ambaye uliyemchagua wewe mwenyewe. Basi ni mchizi ambaye huwa anaongea na watu mtandaoni, lakini yeye mwenyewe hana mahusiano, ingawaje basi anahimiza watu kuweza kuingia kwenye mahusiano, hata yeye mwenyewe hana mahusiano. Basi na huku upande wa pili kwa bibi Desire, basi yeye ni tomboy, basi na anaishi na mshikaji wake ama shoga yake ambaye basi huwa anashangaa na bibie kwa sababu yeye tokea muda ambapo basi wamejuana, basi bibie Desire hajawahi kuwa kwenye mahusiano yoyote. Basi na yeye anaamini kwamba basi wanaume ni watu ambao si wazuri, kwa sababu kila mwanaume ambaye alikuwa anajaribu basi alikuwa anamuumiza. Ndio maana bibi ameamua zake kukaa zake single kwa muda mrefu sana. Basi na shoga yake huwa anamwambia kila mara ingie kwenye mahusiano, lakini bibie huwa anagoma. Basi na bibie anafanya kazi kwenye sehemu moja ya kuuza mambo ya gift za mahusiano, basi ndio mahali ambapo bibie huwa anafanya kazi, basi na huwa anafanya kazi yake kwa ufasaha sana, ingawaje hana mpenzi, lakini bibie huwa anajua zawadi zote ambazo basi zinafaa watu kwenye mahusiano. Basi ni mtu ambaye hana mahusiano yoyote, lakini ikifika ni mambo ya zawadi za mahusiano, basi bibie ako vizuri sana. Na upande wa pili kwa Johnson leo kwenye live yake, basi alikuwa amepokea watu ambao walikuwa basi wanamsupport sana. Basi na wakati walikuwa wanaendelea kuongea, basi walikuwa wanamuuliza mchizi kwa sababu yeye basi huwa anaambia watu waweze kuingia kwenye mahusiano, lakini yeye mwenyewe hajaiona girlfriend wake. Basi na wakati walikuwa wanaendelea kuongea, kuna mtu ambaye alicomment kwamba basi mchizi Jenson basi alikuwa basi ni mpenzi wake kwa muda mrefu sana, lakini Jenson basi yeye huwa anaongelesha watu basi na kuwahimiza kwenye mambo ya mahusiano, basi na kuwaambia wasiweze kukata tamaa, lakini yeye mwenyewe huwa hazingatii huyo mpenzi wake. Basi Jenson wakati alikuwa anaendelea kuongea, huyo bibi ambaye walikuwa wamekaa na yeye hapo akashangaa kuna comment ambayo iliingia kwamba basi mchizi ni mtu ambaye pia ingawaje basi anaongelesha watu sana basi na kuwaambia waweze kutreat watu wao vizuri, lakini hata yeye mwenyewe ako na mpenzi wake ambaye amecomment kwamba basi mchizi huwa hamzingatii kwa kitu chochote, basi na huwa hazingatii matumizi, basi na huwa anamuumiza sana huyo bibie. Basi Jenson mwenyewe hakuamini na hicho kitendo kwa sababu huyo alikuwa ni ex wake wa muda mrefu sana, lakini ameamua kurudi na kuja kumharibia. Basi huyo bibi aliendelea kusoma comment, basi na watu wakaanza kumkashifu sana mchizi na kudai kwamba yeye mwenyewe basi anawaongelesha watu na yeye mwenyewe hana mahusiano, basi na huwa hamzingatii mpenzi wake ambaye walikuwa na yeye kwenye mahusiano. Basi na wao wadhamini ambao walikuwa wamekuja kumsupport, basi wakaanza kuona kwamba mchizi basi hata yeye mwenyewe anaongelesha watu, lakini ni vitu ambazo yeye mwenyewe hafanyi. Basi na wakaanza kuona kwamba mchizi hana lolote, kwa sababu anadanganya watu kwamba yeye ni perfect, lakini pia yako na mapungufu yake. Basi watu wakaanza sana kucomment vitu ambazo basi zilikuwa zinamuumiza mchizi. Basi na wao wadhamini wakaona kwamba haina haja ya kuendelea kukaa hapo, basi wakaamua zao kuondoka basi na kumwacha mchizi na vipengele. Hata wakati alikuwa amelala, basi mchizi alikuwa na Hana usingizi. Basi akichukua simu yake na kuangalia comment za watu, basi yeye mwenyewe anaishiwa na pozi kwa sababu ya vile ambavyo watu basi wanavyo comment vibaya kwenye posti zake kwa sababu ya huyo bidada. Na hapo hapo akasikia makelele upande wa nje wakati alikuwa anaendelea kuangalia video zake, vile ambavyo watu basi walikuwa wanaongea kwamba basi ni mchizi ambaye pia yeye amzingatia mpenzi wake, na huyo mpenzi wake ambaye alikuwa anadai hapo kwenye comment section kwamba mchizi amzingatii, na siku ya leo akakuja kumwangalia na alikuwa anapiga makelele sana kwa mchizi, lakini mchizi alikuwa anadai kwamba waliweza kuachana muda mrefu sana ambao uliopita, lakini bibi anaamua kurudi ili kuja kumharibia, lakini wao wameshaachana, basi na hataki tena stori za huyo bibi. Lakini bibi anadai kwamba hata kama mchizi atamkataa, lakini still bado walikuwa kwenye mahusiano, basi anafaa kumhudumia. Lakini bibi akaweza kufukuzwa na mchizi na kudai kwamba wao waliachana muda mrefu sana, basi ndio maana hawezi mzingatia kwa kitu chochote, basi na hamjui na hamfahamu, basi akaamua kumtimua huyo bibie. Na upande wa pili kwa bibie Desire, yeye basi alikuwa anaendelea na kazi yake kama kawaida. Basi ni mtu ambaye nimekufahamisha kwamba anafanya kwenye mambo ya zawadi za mahusiano. Basi na leo kuna mtu ambaye alikuwa amekuja na kudai kwamba basi pia ni mfuasi wa mchizi ambaye ni Jenson, basi na anahitaji basi bibi aweze kumpelekea mchizi zawadi kwa sababu ya vile ambavyo aliona mchizi anavyopelekwa mbio huko mtandaoni, basi ameamua kuja kumchukulia kitu ambacho kitakachompea mchizi hopes tena za kuendelea na comment na hiyo content yake, kwa sababu yeye anasaidia watu wengi sana, ingawaje mapungufu yake, lakini ni mchizi ambaye anasaidia watu. Basi ndio maana mchizi ameamua kuja kumzawadia mchizi ambaye ni Jenson zawadi. Basi na inataka bibi ambaye ni Desire ndo mtu ambaye atakayempelekea hiyo zawadi. Na mchizi huku upande wa pili alikuwa anajaribu kukula, lakini chakula basi akishuki. Basi akiangalia vile ambavyo mtandaoni basi watu wanavyo comment kwenye posta zake, basi anaona kwamba hakuna kazi ambayo itakayoendelea hapo mtandaoni. Basi na hiyo ndo kazi ambayo alikuwa anaitegemea kuweza kuendeleza maisha yake. Basi na mchizi hakukata tamaa. Upande wa pili kwa bibi Desire alikuwa anaanza kujiandaa vile ambavyo atakavyovaa kwenda kumpelekea mchizi zawadi, lakini hapo hapo shoga yake akaingia na gauni mpya na kudai kwamba hilo ndio gauni ambalo atakalovaa. Basi mchizi huku upande wa pili alikuwa anajaribu kufikiria kama aendelee na live ama achane na mambo ya mtandaoni, lakini akavuta pumzi na kudai kwamba wacha aendelee na aanze kujitetea hapo mtandaoni ili kuweza kuona kama watu wataweza kumuelewa. Basi na akaanza kudai kwamba huyo ni mtu ambaye alikuwa ni ex wake wa muda mrefu sana ambao uliopita. Basi na kudai kwamba mhudumii ni kama kumkosea kwa sababu walikuwa wameshakosana kitambo sana. Basi ndio maana mchizi akaanza kuishi maisha yake bila kumwangalia bibi ama kumzingatia. Basi na wakati alikuwa anaendelea na live yake, usisahau kwamba bibi ambaye ni Desire alikuwa amepewa zawadi ya kuja kumletea mchizi. Basi na wakati mchizi alikuwa zake naendelea na live hapo hapo, bibi akaingia. Basi na watu wakaanza kumuona bibi. Basi na wakati mchizi alianza kuona kwamba watu wameanza kucomment, basi akaanza ikabidi pia aweze kuangalia upande wa nyuma na kuweza kugundua ni mtu gani ambaye aliyeingia. Na baada ya kumuona bibi akiwa na zawadi ambazo ni zawadi za wapendanao, basi mchizi akaona kwamba wacha aende na upepo, basi na adai kwamba huyu ndio mpenzi wake mpya baada ya kuachana na huyo ex wake. Basi na akaweza kumtambulisha bibi Desire kwamba huyu ni mpenzi wake mpya ambaye basi aliweza kumpata baada ya kuachana na huyo ex wake. Basi bibi pia hakuweza kukataa kwa sababu walikuwa wako live. Basi bibi pia akaweza kukubali kwamba yeye ni mpenzi wa mchizi. Basi na wakati watu waliona hivyo wakaweza sana kumkubali mchizi ambaye ni Jason, kwa sababu wameona kwamba baada ya mchizi kuachana na ex wake, basi aliweza kupata pisi ambayo ni kali sana. Lakini bibie Desire kuweza kupendezwa na hiko kitendo, basi na kwanza kumkujia juu mchizi na kudai kwamba wao wamejuana sahihi, hawajai patana mahali popote. Lakini mchizi anadai hapo wakiwa live kwamba yeye ni mchumba wake, na hicho ni kitu ambacho si real. Basi na bibi akaweza kuondoka, na baada ya kuondoka aliweza kwenda mara moja hadi kwa shoga yake na kuanza kumueleza kila kitu baada ya kutoka huko kwa mchizi ambaye ni Jenson, baada ya kumtambulisha hapo kwa live kwamba ni mpenzi wake. Basi akaenda direct hadi kwa shoga yake na kwenda kumfahamisha kitu ambacho kilichotokea. Basi na kudai kwamba mchizi baada ya kumpelekea hizo zawadi ameweza kudai hapo kwenye live yake kwamba mimi ni mpenzi wake na ni kitu ambacho si cha ukweli. Lakini baada ya mchizi kuweza kuona comment za watu kabla baada ya kupost hizo picha yeye pamoja na bibi Desire, basi watu Aliweza kuvutiwa sana na bibi na kudai kwamba basi Jason pamoja na Desire ni watu ambao wanaendana vibaya sana. Basi Jason akaanza kufurahi na kuona kwamba itakuwa ni idea nzuri sana kwenda kumtafuta bibi ambaye ni Desire na kuweza kumfahamisha kwamba waweze kuendelea na huo mchezo wa kuweza kuigiza kwamba ni wapenzi ili waweze kufurahisha wafuasi wake hapo mtandaoni. Basi mchizi akaona kwamba hiyo idea basi itakuwa ni noma sana. Basi na baadaye akafunga safari hadi kwa bibi Desire na kwenda kumuelekeza kila kitu, basi na kumfahamisha bibi kwamba basi watu wake hapa mtandaoni wameweza kuvutiwa sana na kitu ambacho basi kiliweza kutokea baada ya kuona kwamba mchizi aliweza kupata girlfriend mpya. Lakini bibi akadai kwamba yeye na mambo ya mtandaoni basi ni vitu viwili tofauti, basi na hawezi kukubali kudanganya kwamba ni mpenzi wake ingawaje ni kitu cha uongo. Lakini mchizi akamfahamisha kwamba basi itabidi waweze kusign contract ambayo basi itakuwa ni yake pamoja na bibi. Wao ndio watakuwa wanajua kwamba wanaigiza, lakini hapa mtandaoni basi watu watakuwa wanafahamu kwamba ni kweli. Lakini bibi alikuwa hatamani kufanya hicho kitu, lakini mchizi ikabidi aweze kumbembeleza bibi na kudai kwamba hakuna kitu ambacho kitakachoharibika. Na baada ya bibi kurudi nyumbani kwake, basi kila mahali akipita basi ilikuwa ni picha zake pamoja na mchizi. Basi na akashindwa vile ambavyo atakavyofanya, kwa sababu mtandaoni watu wote wanajua kwamba bibia ni mpenzi wake, basi na wako kwenye mahusiano. Basi na bibia pia akiangalia hizo picha anaona kwamba zilienda viral sana, hata yeye mwenyewe anashindwa kuamini kwamba ameshakuwa maarufu baada tu ya kuposti picha yeye pamoja na mchizi. Na baadaye akafunga safari hadi kwa mchizi na kumfahamisha kwamba basi ameweza kukubali kuweza kuigiza kama mpenzi wake. Lakini bibi ukimwangalia pigo zake zote ni za kitomboy, basi itakuwa ni ngumu sana kwa watu kuweza kuamini kwamba huyo ndio mpenzi wa mchizi. Basi ikabidi waweze mchizi na kumfahamisha bibi kwamba itabidi waweze kutafuta mavazi ya kike ili bibi basi wakikuja kupost content basi bibi anakuwa na muonekano wa kiwanamke. Basi na kweli wakaenda kufanya shopping, na bibi wakati alikuwa anajaribishiwa nguo za kike, lakini anakataa kwa sababu amezoea zake nguo za wanaume. Basi na wakati alikuwa anajaribu kila nguo basi ilikuwa inamtoa vizuri, kwa sababu ingawaje anavaa kama kitomboy, lakini ni bibi ambaye alikuwa ni mrembo sana sana. Basi na wakati mchizi Johnson alikuwa anamwangalia bibie, yeye mwenyewe anaishiwa na pozi kwa sababu ni bibi ambaye ni mrembo sana ingawaje ana pigo za kitomboy. Basi na mchizi alikuwa anamwangalia na kumsifia bibie, basi kila nguo ambayo bibie alikuwa anajaribu basi ilikuwa inamtoa vizuri kwa sababu ya urembo wake. Basi na baadaye akaenda kuongea na mchizi akamfahamisha itabidi bibie akuwe anakuja kila mara nyumbani kwake ili waweze kushoot na kufanya content ili watu waendelee kuangalia, kwa sababu watu basi wamevutiwa na kitu ambacho walichokifanya wao kama couple. Basi na bibi hakukuwa na namna, akarudi kwa shoga yake na kwenda kumuelekeza kila kitu. Basi na shoga yake akamfahamisha kwamba gauni ambazo aliyonunuliwa basi ni gauni ambazo ni smart sana, basi na zitakuwa zinamtoa bibie vizuri. Na bibie anajijua kwamba ni tomboy, basi na wao hapendi mambo ya wanaume ama ya mahusiano, lakini hana namna kwa sababu ameshakubaliana na hali na vile ambavyo basi ameshakuwa maarufu mtandaoni, basi hakukuwa na namna zaidi ya kuanza kuvaa kama wanawake. Basi na bibie yeye mwenyewe akijiangalia basi kila nguo ambayo anajaribu basi anaona kwamba inamtoa vizuri. Basi na bibie kweli wakaanza kushoot pamoja na mchizi. Basi na siku ya leo alikuwa amekuja nyumbani kwa mchizi Johnson ili waweze kurecord content na waweze kupost. Basi na baada ya muda wakaenda zao live. Basi na mchizi kila mara basi wakiongea kila muda alikuwa anamshika bibie. Basi na bibie hicho kitu hakukuwa anavutiwa nacho kwa sababu yeye ni tomboy, lakini inabidi aweze kuigiza kama mpenzi wa mchizi kwa sababu alikubaliana na mchizi kuweza kuigiza kama mpenzi wake. Lakini bibie hakuvutiwa na hicho kitu. Basi na baada tu ya kukata live akaanza kumuuliza mchizi kwa nini kila mara basi wakati walikuwa live basi mchizi alikuwa anamshikashika kama mpenzi wake wa kweli. Lakini mchizi anamfahamisha inabidi tuweze kuigiza kiukweli hapo mtandaoni ili watu waweze kuamini kwamba tuko kwenye mahusiano. Lakini bibi akaweza kuamka na kwenda zake. Basi na wako achia hapo, mchizi alikuwa anakuja kumwangalia bibi kila mara ofisini kwake, basi nakuja kumfahamisha kwamba kitu ambacho alichokipost kilienda, lakini bibi hakukuwa navutiwa na hicho kitu. Hata shoga yake akijaribu kumwambia, lakini bibi yeye alikuwa hajali kwa sababu yeye pigo zake ni za kitomboy. Basi na leo tena alikuwa amekuja ili waweze kuchukuliwa picha za kuweza kupost mtandaoni, lakini yeye alikuwa anakaa tu kitomboy. Hata wakati walikuwa wanakula mchizi, basi bibi akaenda kujiandaa ili waweze kuchukuliwa picha ambazo watakazo posti. Basi na bibi ni mrembo ukimwangalia vizuri, ingawaje anavaa kitomboy, lakini ni bibi ambaye ni mrembo sana. Basi baadaye wakaanza kuchukuliwa picha, basi walikuwa wanaweka mapozi tofauti tofauti ili picha wakati watakazo post, basi kila mtu ambaye atakayeziangalia aweze kuamini kwamba hawa ni watu ambao ni wapenzi. Basi baadaye bibie alikuwa anaenda pia na upepo na kujifanya kwamba wako kwenye mahusiano pamoja na mchizi ambaye ni Jenson. Basi na baadaye wakachukuliwa picha, hawakuachia hapo, wakaenda kuendelea na content zao kama couple. Lakini bibi hakukuwa navutiwa na hicho kitu kwa sababu yeye ni kama kulazimishwa, lakini ni kitu ambacho alikuwa hakipendi. Hata akirudi nyumbani kwake, basi alikuwa anarudi akiendelea kuangalia vile ambavyo mchizi anavyomwandikia message, basi bibie anapuuzia, hataki kujibu hizo message za mchizi kwa sababu basi hamuelewi. Lakini mchizi akamwandikia kwamba siku ya kesho anataka waende date. Basi kweli na wakafika kwenye hiyo date, basi ilikuwa ni kama kuendelea kufanya content ili watu wakiwaangalia basi waweze kuamini kwamba ni wapenzi. Hata wakati hizo picha zao zinapostiwa, basi huwa zinaenda viral sana. Hata shoga yake basi wakati anamuona bibi anaendelea kufanya kazi kwenye duka la kuuza mambo ya magift za mahusiano, basi mwenyewe alikuwa haamini kwa sababu shoga yake ameshakuwa mtu ambaye ni influencer, lakini bado anaendelea kufanya kwenye duka la mambo za zawadi za wapenda nao. Lakini shoga yake alikuwa anamfahamisha kwa muda huu wewe ni mtu ambaye hufai kuwa hapa kwa sababu umeshakuwa star mkubwa sana, kwa sababu kila mahali basi nikipita ni wewe tu ndio mtu ambaye unaongelewa. Lakini bibie Desire alikuwa hajali na anadai kwamba hataendelea kufanya kazi yake kama kawaida kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo inayomweka mjini. Basi na siku ya leo alikuwa anachat na mchizi, na mchizi alikuwa anamfahamisha kwamba basi wanatakiwa waendelee kufanya kazi zao kama kawaida ili basi waendelee kuonyesha watu kwamba wako kwenye mahusiano. Basi na siku ambayo ni ya kesho wanatakiwa waende mahali kwenda kushoot kama kawaida yao, na bibi hakukuwa na namna kwa sababu ameshakubali kufanya hicho kitu, basi hakukuwa na namna zaidi ya kuweza kukubali. Na siku ya leo walikuwa wametoka kwenda mahali ambapo basi watu watakao waona, basi na watu ambao watakao waona waweze kuamini kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano. Basi lakini wao wawili ndio ambao wanaojua kitu ambacho kinachoendelea. Na baadaye bibie alikuwa anamfahamisha mchizi kwamba yeye anaona kwamba si poa kuendelea kufanya hizo kazi kwa sababu yeye anaona kwamba ni watu ambao basi wanaodanganya wafuasi wao, ingawaje kiukweli ni watu ambao wako kwenye mahusiano. Lakini mchizi akiangalia, anaangalia tu wadhamini ambao walikuwa wamekataa kufanya kazi na yeye. Basi baada ya kuona kwamba bibie ambaye ni Desire ndio mpenzi wake, basi na mahusiano yao yanaendelea vizuri, baada ya huyo bibi ambaye alikuwa ni ex wa jamaa Jenson basi kuweza kuandika kwenye comment section kwamba mchizi basi Jenson huwa mzingatii, basi wakaweza kuondoa udhamini wao. Baada ya kuona bibi Desire wameweza kurudisha na mchizi ameanza tena kupata mafanikio ambayo si ya kawaida, baada tu ya bibi Desire kuweza kurudi kwenye maisha yake ama kuingia. Basi na baadaye hao wadhamini wakaweza kurudi na kudai kwamba basi huyo ex ambaye alikuwa ameandika hivyo, basi alikuwa anataka tu mchizi aweze kuangalia vibaya, lakini wameamini kwamba mchizi ni mtu ambaye anastahili kuendelea na hiyo kazi. Na mchizi akilala, basi alikuwa anaendelea tu kuangalia posta zake vile ambavyo zinazoenda, basi yeye mwenyewe haamini kama ndio mtu ambaye anayefanya tena vizuri hivyo mtandaoni baada ya ex wake kuweza kumharibia. Lakini wakati Desire ameweza kukuja, basi vitu zake zote zimeweza kubadilika, na alikuwa amefahamisha kwamba bibi ambaye ni Desire basi hajihisi vizuri. Mchizi akaenda kumzingatia bibie kwa kila kitu, kwa kila hatua, hadi muda ambapo bibie basi alianza kupata nafuu. Mchizi alikuwa karibu yake na hakumwacha. Basi bibie mwenyewe akaanza kuona kwamba mchizi Jenson basi ni mtu mzuri na si kama wale wanaume wengine ambao walikuwa wamepita na wao kwenye mahusiano. Hata yeye mwenyewe akimwangalia mchizi basi anajikuta kwamba ameanza kuvutiwa na mchizi ambaye ni Jenson, ingawaje basi mchizi yeye bado alikuwa bado hajamuambia bibie kitu chochote, lakini pia upande wake ni kama pia ameanza kukua na hisia na bibie Desire. Basi Desire yeye ameshakuwa kabisa open kwa mchizi, basi na anataka kukua na mchizi kwenye mahusiano, lakini ukizingatia kwamba wao wanachukuliana kama utani, basi kama marafiki, lakini upande wa ndani bibie ameshamuelewa mchizi ambaye ni Jenson. Basi na siku ya leo alikuwa ameona barua ambayo mchizi alimwachia baada ya bibie kukuwa mgonjwa. Basi bibie akajiona mtu mwenye furaha sana baada ya kumpata Jenson kwenye maisha yake, lakini bibie hakuna vile ambavyo anaweza kuwa mtu wa kwanza kumfahamisha mchizi Jenson kwamba anampenda, lakini shoga yake alikuwa anamfahamisha kwamba kama unampenda mchizi basi itabidi uweze kumwambia ukweli kwamba unampenda, usiweze kukaa na hizo hisia zako upande wa ndani bila kumfahamisha mchizi. Lakini bibi anadai kwamba wewe ni rafiki yake na hakuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Lakini mchizi siku ya leo pia basi akaenda kuongea na watu wake kwamba basi leo anataka awape story ambayo ni ya kweli vile ambavyo walivyopatana na bibi ambaye Ni Desire kwa mara ya kwanza. Basi akadai kwamba bibie alikuwa ni kama mshikaji wake, lakini kwa siku hizi basi anamuelewa sana bibie. Basi na hiyo ni mara ya bibie ambaye ni Desire kumpea hiyo idea mchizi ya kwenda kuongea na watu wake huko mtandaoni, basi na kuwafahamisha kila kitu ambacho kinachoendelea katikati yao. Lakini hawakuachia hapo kuendelea na maigizo yao ya kujifanya kwamba wako kwenye mahusiano. Basi waliendelea kupostia watu picha ambazo basi zilikuwa zinawaaminisha kwamba wako kwenye mahusiano, lakini bibi ambaye ni Desire basi ameshamuelewa mchizi, basi ikabidi aweze kumfahamisha mchizi aweze kuharakisha kuweza kupea watu story ambayo ni ya ukweli kuwahusu wao wawili, kwa sababu bibie hataki tena kuishi kama mahusiano ambayo ni fake. Lakini mchizi pia akamfahamisha kwamba itabidi aweze kuongea na watu wake baada ya bibi ambaye ni Desire kuweza kumfahamisha hivyo. Mchizi akaona kwamba haina namna, bibi akadai kwamba usipowafahamisha ukweli basi itabidi tuweze kuachana na mchezo ambao tunaofanya na kila mtu aweze kuendelea na hamsini zake. Lakini mchizi alikuwa pia ameshamzoea bibie, basi na alikuwa pia ameshampenda bibi ambaye ni Desire, basi ikabidi aweze kufanya vile ambavyo bibie Desire basi alikuwa amemfahamisha. Basi na hiyo siku ndo akakuja kurekodi hiyo video na kudai kwamba leo atawapea true story ambayo ni yake pamoja na bibi Desire. Basi na kudai kwamba baada ya ex wake kuja kumharibia hapo mtandaoni, hapo ndo siku ambayo bibi ambaye ni Desire alikuwa amejitokeza kwenye live yake. Basi na baada ya kujitokeza ikabidi aweze kupretend kwamba huyu ni mpenzi wake, basi na wako kwenye mahusiano. Basi ndo hapo wafuasi wake wakaweza kukubali kwamba huyu ni bibi ambaye ni mkali sana. Hapo ndo mchizi akaamua kumtafuta bibie na kuweza kuendelea na hayo maigizo kwamba basi ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini kitu ambacho ni cha ukweli, wao ni watu ambao hawako kwenye mahusiano, lakini anamchukulia bibie kama rafiki yake, lakini kwa saa hizi ndo ameanza kuhisi kwamba pia yeye ako na hisia kwa bibi ambaye ni Desire. Basi na sasa hii hakuna kupretend, lakini mahusiano yao yatakuwa ya real, basi na yatakuwa ni mahusiano ambayo yatakuwa ya ukweli, kwa sababu pia yeye ameshamuelewa bibi ambaye ni Desire, basi na bibi ambaye ni Desire pia anamuelewa mchizi Jenson. Basi hakuna namna zaidi ya kuweza kuwa kwenye mahusiano wao wawili. Basi hapo ndio mchizi aliwapea watu wake true story ambayo ilikuwa inawahusu yeye pamoja na bibie ambaye ni Desire. Basi ndio hicho ndio kitu ambacho bibi Desire alikuwa anahitaji kutoka kwa mchizi ambaye ni Johnson, basi aweze kueleza watu wake ukweli ili waweze kuanza mahusiano yao bila uongo na bila kuwaogopea watu. Basi mchizi alikuwa anaeleza kwa hisia sana, basi na watu walikuwa wanamuelewa hapo kwenye comment section. Basi mchizi akaweza kuona kwamba haina namna zaidi ya kuweza kumtafuta bibi ambaye ni Desire kwenda kumueleza hisia zake pia, kwa sababu bibi ambaye ni Desire pia alikuwa anamuelewa. Basi hakukuwa na kazi ngumu sana kwa mchizi Jenson kuweza kumuingiza box bibie, kwa sababu bibie pia alikuwa anasubiria wakati iweze kufika ili waweze kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu bibi ameamua kutoka kwenye utomboy na kuweza kumpenda mchizi ambaye ni Jenson baada ya kuwa karibu na mchizi. Hapa ndio unafahamishwa bwana, kuna urafiki kwa hizo jinsia mbili ya mwanaume pamoja na mwanamke. Basi mahali ambapo kuna mazoea lazima kutakuwa na hiyo upendo. Basi na hapo ndo mchizi wakaamua kuingia kwenye mahusiano baada ya kutoka kwenye maigizo ambayo yalikuwa ni maigizo ya mahusiano, basi na wameamua kuingia kwenye mahusiano ambayo ni ya ukweli. Basi na huo ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu. Usahau kuacha comment yako hapa kwenye comment section, usahau kushare kwa marafiki zako, na pia kama hujasubscribe basi usahau kusubscribe. Basi tupatane next. Ciao.